Karibu kufahamu listi ya watu maarufu kutoka Afrika waliowahi kufika nyumbani kwa msanii Sean Combs maarufu kama P Diddy, na baadhi yao walishiriki kwenye moja kati ya party ambazo amekuwa P Diddy akiziandaa zaidi ya miaka 20 mpaka sasa hivi, yani zilifahamika kwa jina la Diddy Party. Tazama mpaka mwisho kisha niambie umegundua nini katika listi hii. Ila kabla ya kuendelea na kusihi mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii kutoka Kiswahili TV hapa, usiache kusubscribe, ku like, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote sisi tunaziweka hapa. Ninayekusimulia hapa hizi taarifa nadhani si mwingine bali ni Morning Himself, yule yule kabisa mvuvi wa burudani. Ndio maana kazi yangu kubwa ni kuhakikisha navua burudani popote zilipo, alafu then mimi nakusogezea hapa, unaweza kufahamu kwa uzuri kabisa ukiwa umetulia mahali ambao pia umeweza kutulia. Sasa kama umeshakwisha subscribe, lakini pia kama umekwisha tufollow kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii nzuri zaidi, turejee hapa ili kufahamu hii list ya watu maarufu kutoka bara la Afrika waliowahi kufika nyumbani kwa msanii P Diddy. Huyu nafasi ya 10 anaitwa Mr Eazi. Huyu ni msanii kutoka kule nchini Nigeria. Lakini pia kuna mrembo anaitwa Nomzamo Mbatha, huyu anatokea South Africa. Kuna mwamba fulani anatoka South Africa anaitwa DJ Black Coffee. Lakini pia kuna mlembo zaidi ambaye pia amekuwa akijihusisha na organization za kusaidia watu, anatokea nchini Kenya pale, anaitwa Naomi Campbell. Unaona? Na kuna mwingine anaitwa Bonang Matheba, na huyu ni mrembo kabisa kutoka pale South Africa. Kuna mwamba mwingine anaitwa Cassper Nyovest, back in the days ashia kupiga ngoma moja na Diamond Platnumz kutoka Tanzania, likaenda viral kinoma noma. Na huyu hapa mwamba ameshawahi kufika pale kwenye mjengo wa P Diddy, anatoka South Africa. Kutoka Nigeria pia kuna mdada anaitwa Tiwa Savage, mwimbaji kabisa ambaye ngoma zake huwa zinaenda viral kinoma noma, amewahi kufika pale kwa msanii P Diddy. Kama hufahamu pia msanii kutoka Tanzania anaitwa Diamond Platnumz, Nasibu Abduli, pia amewahi kufika kwenye mjengo wa P Diddy, umeona? Lakini pia kwa nafasi nyingine Wizkid ni moja kati ya msanii kutoka Nigeria pia amewahi kufika katika mjengo wa P Diddy pale Marekani. Bila kusahau kuna mwamba mwingine wa kuitwa Davido kutoka pale pale nchini Nigeria, yeye pia ameshawahi kutia miguu pale na kushiriki kwenye moja kati ya party ambazo zimekuwa zikiandaliwa na Puff Daddy, yani Diddy Party. Davido pia ameshawahi kufika pale. Na msanii wa mwisho katika hii list ya watu maarufu 10 kutoka Afrika waliowahi kufika nyumbani kwa msanii P Diddy ni pamoja na mwamba ambaye amekuwa akihusanishwa sasa na vitu vingi ambavyo pia P Diddy amekuwa akivifanya. Anaitwa Burna Boy, the African Giant mwenyewe kabisa. So hii ni moja kati ya sehemu ambao wengi sana wamekuwa wakiwaza labda ni nini ambacho Burna Boy alienda kule kukifanya kwa P Diddy, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana Burna Boy anaenda kwa P Diddy na nini, wana have fun, wana vitu wanafanya hivi wanafanya vile ambavyo vingi vipo chini ya carpet. Na huyo ndo mtu wa mwisho kwenye hii list ya watu maarufu kutoka barani Afrika waliohudhuria katika nyumba ya Puff Daddy. Mwanzo hadi mwisho nadhani tutakuwa tumesomana kabisa kwa hizi dakika chache. Naitwa Moni himself kutoka Kiswahili TV. Endelea kunifollow kwenye page zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii, natumia kwa jina moja tu, Moni himself underscore TZ, si ndio? Utakuwa umetisha zaidi kabisa kama ukinifollow pale, utakuwa umetisha zaidi kama ukisubscribe YouTube channel yetu, na utakuwa umetisha zaidi kama ukiendelea kuwa karibu na Kiswahili TV.